Akilaje, alikuwa akinywa vipi, alikuwa akiishi vipi na majirani, alikuwa akikaa vipi na wakeze, ili na sisi tupate kuiga. Basi kama ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihadithiwa ili wapate kuiga watu, na sisi tunasema alulama warathatul anbiya, wanazuoni ndio warithi wa mitume. Basi ina maana huyu shekhe atakuwa ana sifa hizo za huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio mrithi. Mtu kishakuwa umerithi kitu, lazima kuna athari fulani lazima zionekane. Kama ulikuwa na baba tajiri, sawa, basi kama umerithi tutakuona, ina maana mabadiliko yatakuwa tutayaona. Hutavaa viraka viraka tena na hutatembea kwa mguu, kwa sababu babako alikuwa akitembea kwa magari, babako alikuwa akivaa nguo nzuri. Kwa hiyo ina maana sisi tutaona zile athari za kurithi kwako. Sasa shekhe wetu sisi mcha Mungu, amerithi ucha Mungu kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shekhe wetu ana kitu kinachoitwa karama. Karama amedhirisi kutoka kwapi? Wapi? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa na vitu ambavyo wanadamu wengine walikuwa hawana, muujiza. Na hiyo ndio ilikuwa silaha ya mitume pia vile kuwafahamisha kwamba wao ni kina nani. Sasa na sisi tumtaje shekhe wamtambue kwamba nani kwa karama zake alizokuwa nazo ambazo ameokota au amedondoa kutoka kwa Mtume swalla salam, kutoka na urithi alioupata. Sasa nilichokuwa nataka kuizungumza mimi, karama moja ambayo iliwahi kuwatokea walimu miongoni mwa walimu zetu, iliwahi kumtokea walimu miongoni mwa walimu zetu. Wakati huo sisi tuko wadogo wadogo, unaona bwana, wao ndio walikuwa karibu na shekhe zaidi. Alienda kumtembelea shekhe, kwenda kumtembelea shekhe, basi mazungumzo yakawa marefu. Kipindi hicho kuna usafiri ulikuwa unaitwa UDA Dar es Salaam. Mzee alikuwa akikaa Msasani, lakini UDA ilikuwa na muda wake wa kusafiri au wa kufanya kazi. Ukishafikia muda tayari wanafunga huduma za kusafirisha nini wa watu wanaenda kupumzika. Ina maana ukitaka kusafiri itabidi utumie usafiri mwingine, na kipindi hicho kulikuwa hakuna kitu kinachoitwa bodaboda. Ukimwona mtu ana bodaboda, huyo sio mtu wa kawaida, katibu kata au sijui nani, yani ni mtu wa serikali, sio asemi wa bodaboda watu wanachezea ovyo tu. Zilikuwa zinapandwa na watu maalum special. Unaona bwana, sikwambii tena taxi, ndio huigusi. Sasa alipokuwa ameongea na shekhe kwa muda mrefu, ukafikia muda huduma za UDA zikawa zimefungwa. Mwalimu yule akawa anataka kurudi nyumbani, lakini baada ya kuangalia muda umeshapita, akaazimia yeye mwenyewe kulala. Kwa sababu basi itabidi nilale niondoke kesho. Wakati shekhe anakata mazungumzo, anamwambia haya, sasa wewe nimekuruhusu uende nyumbani. Wakati huo anasema nakuruhusu uende nyumbani, yeye shekhe ana kawaida ya kuangalia saa. Anaangalia saa yake. Kuja kuangalia saa 8. Saa 8 wewe shekhe unamruhusu mtu aende nyumbani, ataenda na nini? Sio anatafutia janga Dar es Salaam hii, akabwe. Yule bwana akaona hii sio ruhusa hii. Akamwambia shekhe, mimi nitalala hapa hapa. Nitalala hapa, mimi nitalala hapa hapa shekhe. Akamwambia sio utaratibu. Huko ulikotoka umeaga, mkeo umemwaga kwamba utakuja kulala? Anambia sijaaga shekhe, lakini kutokana na muda bwana atanisamehe tu, mimi nitalala. Akamwambia hapana, madamu hukuaga kwamba unakuja kulala utaondoka. Oh, yule bwana ikampa shida sana. Akaona mzee bwana kwa king'ang'anizi katika mambo ambayo ni hatari, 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 hatari. Na Msasani, kutoka Msasani mpaka Mtoni ni safari haswa. Ni sawa sawa kutoka hapa labda kule na kule Mchoya. Ndio. Kuna masaa mangapi kutoka hapa mpaka Mchoya kwa mguu? Masaa? Basi karibu. Masaa mawili karibu. Zaidi ya Mchoya. Labda tuseme Hondomairo. Basi bwana ikabidi mzee kwa vile kang'ang'anizi, akashakuwa king'ang'anizi, akaona labda nitumie mbinu hapa, nichomoke tu afu kisha ile ikiingia chumbani nigonge mlango nirudi nilale. Ila anaondoka tu wakati wakafunga mlango, Na hakuna mtu aliyemfungulia, ikabidi aanze safari. Basi ile anaanza safari haikuchukua hata sekunde, anakuja kujistukia yuko nyumbani kwake.
Tumswalie Mtume.
Anaziuliza fahamu zake, hiki unachokiona ni sahihi kweli au? Anaizunguka nyumba ile, anakuta ndiyo yenyewe ile nyumba ya shekhe, haioni tena. Akaona ni kweli nyumbani kwangu. Akaenda akagusa mlango, akakuta umefungwa. Akaona afadhali azungukie huku uwani, amgongee mkewe dirishani ili aweze kufungua, kwa sababu kwa pale ina maana angekuwa anagonga asingesikia mkewe. Akazunguka huku kuja kumgongea mkewe. Naona bwana kuja, hey, mama Juma, mama Juma, nifungulie mlango. Haya, akakuta kweli nyumbani. Mpaka mama Juma naye anaitika kabisa. Naona bwana. Kwa hiyo akawa anatoka kule sasa dirishani aje mlangoni asubirie kufunguliwa. Kwa sababu unajua si mwanamke tena ajivute vute nini na nini, ina maana ni rahisi kufika huku mlangoni kabla. Anakuja afika mlangoni anakuta mlango tayari ushafunguliwa. Ina maana mama Juma akawafanyaje? Amewahi kuja kufungua, si ndio? Basi kuja huko akakuta mlango ushafunguliwa, akaona basi, akaingia mwenyewe akafunga mlango. Unaona bwana? Kwenda kufika mlango wa chumbani pia vivyo uko wazi. Na akafunga akafungua akafunga mlango. Anakuta mtu fofofo tena. Huyo mtu alikuja kunifungulia, mbona sasa amelala? Wewe mama Juma, wewe mama Juma. Hey, mama Juma. Eh. Salamu alaykum, wa alaykum salam. Vipi wewe? Mbona lala vibaya namna hiyo? Dakika moja alikuja kunifungulia hapa. Anamuuliza umekuja saa ngapi? Mama Juma anamuuliza, wewe umekuja saa ngapi? Alafu anamuuliza umeingiaje ndani? Kesi nyingine hiyo.
Sheikh Muhammad Nasir.
Umekuja saa ngapi na ndani umeingiaje? Kwa sababu milango yote tumetia komeo. Mlango mkubwa nimetia komeo na mlango wa chumbani nimetia komeo. Wewe umeingiaje kwenye mlango mkubwa na mlango wa chumbani umeingiaje? Niambie, nieleze kwa sababu mimi ndio nitakwambia. Akaambia, bwana tuachane na hiyo kitu, mimi nimechoka, ngoja nilale. Lakini analala na mawazo. Huyu kumbe ina maana si aliyefungua huu mlango. Aliyefungua mlango si yule. Akaona ngoja nilale. Kulala asubuhi wala kulikuwa hakuna salamu. Baada ya kumaliza swala tu asubuhi ile akaona nianze sasa hivi niende nirudi kwa shekhe. Kaona jambo linalomshangaza. Kabidi haraka sana akarudi kwa shekhe. Kwenda kwa shekhe kule, salamu alaykum, akakutana ana watu pale anaongea nao. Salamu alaykum shekhe, alaykum salam. Ah, wewe asubuhi asubuhi nini tena? Naambia shekhe kuna nini? Anaambia mambo mengine hayazungumzwi. Aje hivyo hivyo tena. Mambo mengine hayazungumzwi. Haya, aje hivyo hivyo inatosha. Mimi najua hivyo kilichotokea. Kwa hiyo hata waliokuwa pale walikuwa hawajui nini kilichokuwa kinaendelea. Huyo ndio Ibn Nasr radhiyallahu anhu. Ndio nani huyo?
Ibn Nasr.
Sasa ukiona watu tunapoteza muda wetu, tunapoteza kwa mtu ambaye tuna uhakika naye. Wewe mtu maskini, alafu kosha tilali unaenda kujipendekeza kwa watu maskini, utatoka kitu? Angalia kidogo watu wanaona ujipendekeze, ukitoka hapo unatoka na chochote mzee. Sijui umeelewa vyema, lakini maneno haya niliwahi kuyasema haya. Siku moja kuna mtu akasema, bwana huyu analeta madharau sasa. Ina maana watu wasilete mapenzi ya wao wenyewe kwa wenyewe. Hapa ninakusudia kueleza faida za kupendana na mtu mwema. Sikusudii utajiri hapa. Sijui umeelewa vyema? Ina maana kusema kwamba mimi nataka niwe na shehe, basi shehe wenyewe awe na uhakika. Unajua hapa mimi ina maana siondoki hivi hivi, siondoki patupu, nitaondoka na kitu. Kwa sababu nini? Kapo lake limejaa. Na kanuni ya mwanadamu, kanuni ya Muislamu, atakuwa awe na shekhe huyu, atakuwa shekhe mmoja tu. Walimu ndio wanakuwaga wengi, hakuna mwanafunzi anayekuwaga na mwalimu mmoja. Ukimwona mwanafunzi na mwalimu mmoja, mjinga huyo. Huyo mwanafunzi mjinga, tutusa.
Yaani mwanafunzi unachukua hapa, unaenda kuchukua pale, unaenda kuchukua pale, unachukua pale, unachukua pale, afu unachanganya material.
Mtume Muhammad.
Huwezi ukamkuta mwanafunzi ana hata ukienda kusoma katika silsila za watu wakubwa wale waliokuwa wamesoma, unakuja kusema huyu kasoma kwa fulani, kasoma kwa fulani, kasoma kwa fulani, kasoma, ana mashehe mrorongo, wale mashehe wale walimu wale, lakini sasa ana shehe huyu mmoja ambaye ndio analea roho yake. Hata Said Abdul Qadir Qaddasallahu ta'ala, ukienda kusoma katika silsila yake kule utakuta kasoma kwa mashehe wengi, wale wanaitwa walimu, lakini alikuwa na shekhe alikuwa akimlea kiroho. Sijui mmeelewa vema. Sasa lazima uwe na shekhe, shekhe huo awe na uhakika. Sasa shida tunayokuwa nayo sisi sasa hivi, sisi tunawafuata walimu, hatuwafuati mashehe. Unamsikiza mtu jinsi anavyozungumza, utanashati wake, jinsi alikuwa nao na madaha madaha yale nini na nini, basi mimi huyo sasa ndio shekhe wangu. Allah, umekula hasara wewe, umekula hasara. Ina maana kumbe unababaika na elimu. Elimu sio kinacholengwa, kinacholengwa pale malezi. Mtu anatakiwa alenge malezi, amtafute mtu atakayekuwa amemlea roho yake. Wewe unawalenga watu wa kusomesha, utasoma alafu kushetea hayo masomo yenyewe atakusaidia nini kama huna malezi kwenye moyo wako? Kama moyo wako haujalelewa. Sasa huwezi ukawapata watu wa sampuli hiyo, lazima uwatafute.
Sawa sawa.
Lazima ufanyeje? Uwatafute. Sisi jamani, tunayo shekhe, mkitaka njooni. Sisi tunaye shekhe mlezi tena aliyekuwa kamili kabisa, na ukiingia wewe mwenyewe tu we mpuzi tu, lakini ukiingia humo ukitoka unatoka na kitu.
Sawa sawa.
Sasa si umeona yale yalikuwa yamefanyika tangu asubuhi saa ngapi?
Saa mbili.
Tumeanza saa ngapi? Saa mbili. Saa mbili mpaka sasa hivi, na hatujamaliza hapa, unajua tunakata tu. Tukisema hapa tunaweza tukaenda tukakesha tukaamka, vitu bado vinamiminika tu. Haya yote ni malezi na mafunzo ya shekhe wetu. Wewe unahangaika na walimu fulani bwana, usisikie bwana. Eh bwana, ukimsikiliza jinsi anavyotiririka, kutiririka nini wewe? Karamatu shaykhina fil kauni turra, karamatu shaykhina fil kauni turra, kasubhi jaa bi nuri
الوصال, كصبح جاء بنور
huwa Allah alwisali Allah
الله تحية المهيمن ذو الجلال، تحية المهيمن ذو الجلال، على شيخ شريف هوى المعالي، على شيخ شريف هوى المعالي.
jalali huwa Allah Karama za shekhe wetu tukisema tuzihadithia fahamta nyinyi, ina maana hatufanyi kazi yote, anazo nyingi kweli kweli, zimeenea sana, muda hautoshi, basi mtosheke na hiki, lakini nitaje tabia zake tu. Ah, bwana wao kazi yao kumsifu shekhe wao tu, sijui akafanya miujiza gani, sijui akafanya. Ah, tunataka tutaje kidogo sifa za shekhe. Sheikh Muhammad radhiyallahu anhu siku moja alivamiwa na shekhe mwenzake. Kuvamiwa ina maana katolewa maneno machafu, wewe kadha wa kadha kadha wa kadha, kama sisi tunavyokuja huku, alafu kisha tayari watokee mashehe watu wakawa wanatukubali, alafu baada ya kutukubali wale mashehe waliokuwa pale sasa wanaona wivu, hawa mbona wanakubalika? Mashambulizi yanaanza, basi akashambuliwa uso kwa uso, wewe bwana nini na nini, wewe umeenda sehemu fulani kule umechukua muridi wangu, nimeenda sehemu fulani umechukua muridi wangu, umeenda sehemu fulani nini bwana, mambo kama hayo, maneno kadha wa kadha kadha wa kadha. Shekhe kakaa kimya kimya, kashambuliwa pale, kashambuliwa, kashambuliwa, kashambuliwa. Bwana, umemaliza? Haya, Fatiha. Atia Fatiha, inaomba dua pale, anaondoka. Nenda zako bwana, usitubabishe hapa. Sasa huyu naye utamuita shekhe huyo? Huyo ustadhi. Ustadhi huyo wakusomesha nahau, balagha, sijui vidude gani na makorokoro tu. Ustadhi huyo sio shekhe. Shekhe anaweza kawa hivyo. Basi shekhe akaenda zake.
Baada ya kwenda zake shekhe, baada ya muda fulani, yule bwana kumbe amefiwa na mkewe. Shekhe alikuwa amesafiri, kurudi anakuja kuambia shekhe, yule shekhe fulani yule alikuwa anakushambulia siku ile, kafiwa na mkewe, amefiwa na mkewe. Sasa twende tukampe pole. Twende tukafanyaje? Tukampe pole. Kachukua muridi wake, wanaenda kuja kufika, ya Rabbi salli ala nabii Muhammad,
Ya Rabbi salli ala nabii Muhammad.
Kuna watu wapo kwenye matanga bado hawajamaliza. Shekhe wewe kusikia jalali huko nje, katoka kuja kumwona Sheikh Muhammad. Basi hata ile kupokea jalali imemshinda, akaanza kishindo cha kilio. Alia. Watu wanamshangaa, mbona hukumlilia mkeo siku ile alipokuwa anazikwa, leo unalia nini? Kumbe kuna kitu kinachomliza kwamba huyu mtu niliyemfanyia machafu yale, niliyemfanyia vile, niliyemfanyia kadha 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 kadha, leo hii amekuja kuja kunipa pole, nimefiwa. Akamwambia, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Sisi pole, nilikuwa safarini, laiti kama ningelikuwepo ningesikia kwamba umefiwa, ningekuja kuimazishi, lakini sasa nilikuwa safarini, nakuja nasikia umefiwa, nikaona nije nikufanyie ziara. Shekhe nisamehe, nisamehe shekhe. Shekhe wakakaa pale chini, ukaletwa kitezo, watu wakafanya kisomo mpaka wamemaliza. Haya, inshallah sisi tunaondoka. Huyo ndio Sheikh Muhammad Nasir
Radhiyallahu.
Hali sadraka hasadan wa hiqdan, ondoa mifundo mifundo. Yule tutakutana akhera, mimi kanitukana kama vile mimi akhera tu yule, mimi sikubali kabisa. Nini muridi hivyo, dhikiri yote tunaodhikiri hapa, alafu bado unakuwa na mifundo mifundo, alafu kisha bado mifundo inakaa. Wewe bwana una shida wewe. Alafu hii dhikiri hii mnaona kwamba ile mchezo mchezo, hii dhikiri inasafisha kifua. Inafanyaje? Inasafisha kifua. Na sio kusafisha kifua, na afya pia inatengenezeka. Wewe daktari anakupangia ukimbize upepo, kimbia nini masaa 3, wewe unakimbia tu sasa zezeta. Umeenda umerudi. Ah, sasa sababu gani? Kama ni zoezi sababu gani usilifanyie hapa? Eh? Ah, huku unapata thawabu lakini huku unafanyaje? Unatengeza mwili wako. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.